Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto, ili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, we kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
Malkia wa michongo uko wapi?
Mi nahisi kama dereva amenipitisha, niko njia panda.
Jamani tunachelewa jamani. Wewe kwani wewe uko wapi sasa hivi? Unaona nini hapo ulipo?
Hapa naona kama kuna bango kubwa la CRDB wakala.
Sasa si ndo hapo hapo. Yaani pita kwa mbele huku. Njoo mbele ya kibanda huku utaniona nimesimama hapo.
Haya magazeti.
Usiwewe hapo tunaangalia na jamani, mambo gani haya?
Adam, nilikuwa najua nimepitishwa.
Mshikaji wangu, yaani leo yaani wewe umependeza alafu unapotea kituo rafiki yangu.
Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Eh bana, CRDB naona wameweka mambo wazi kabisa. Yule dereva angenipitisha angekuwa kazingua.
Si unajua madereva wengine hawajuagi michongo. Basi.
Sio mchezo.
Karibu sana Queen. Hapa ndio mahali ambapo michongo inapatikana.
Mimi nimeshakaribia na naona kijani imetawala. Niko hapa.
Sawa kabisa. Basi twende tufanye kilichotuleta.
Tuanze zetu. Sawa sawa. Umependeza.
Najua nawe pia umependeza.
Asante.
Hapo ukiniangalia juu hapa nina Brand wako pale Mikocheni na Kawe.
Brand.
Haya, hapa chini hapa kuna Atuza.
Atuza.
Viatu fulani vi quality kabisa.
Namwaminia.
Lazima unajua ukija sehemu ya michongo kama hii lazima upendeze rafiki yangu.
Ni kweli.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Zogo Mchongo, hii ni season 3. Karibu sana sehemu pekee ambapo unapata michongo yote. Kwanza tunaanza na zogo, lakini tunakuja kukupa michongo kutokana na zogo lenyewe.
Sawa sawa.
Na this time around nina furaha sana kumkaribisha malkia mpya wa michongo ambaye si mwingine bali ni
Queen Masanja, niko hapa, malkia wa michongo ambayo nakupa michongo ambayo iko bure kabisa na iliyonyooka. Karibu sana kwenye Zogo Mchongo, utakuwa nami kwa msimu huu wa tatu. Adam, wageni wetu wa leo ni moto.
Wacha wawili.
Tuna wageni hao wawili. Sasa mgeni wetu wa leo wa kwanza kabisa, mtazamaji wetu, tunaye msanii mkubwa nchini, lakini pia yeye ni brand ambassador.
Oh, brand ambassador.
Yeye ni brand ambassador wa CRDB, lakini pia ni CEO wa lebo kubwa ya Next Level Music. Na huyu ni baba wa Jaden.
Sawa sawa, babake Jaden.
Umeona? Tuna mzazi huyo.
Ukishasikia Jaden unajua kuna mambo hapo.
Umeona hilo jina lilivyokaa kizungu.
Jina Jaden.
Lakini pia tunaye mgeni wetu wa pili ambaye yeye ni mwanamama. Mwanamama huyu unaweza kumuweka kwenye kundi pia la wanadada, kwa sababu wanadada wengi tumekuwa tukimwangalia kwa jicho la karibu sana.
Okay. Asante.
Yeye ni MC, lakini pia ni mtangazaji, halafu pia yeye ni mwana maombi mkubwa katika familia yake, lakini pia unaweza kumweka katika waandishi wa vitabu.
Hallelujah.
Umeona hiyo?
Hizi profile leo.
Na pia ni muhamasishaji kwenye upande wa wanawake na kina dada.
Asante.
Lilian Mwasha.
Lilian, yani leo kombo ya Lilian, Cheche zitatoka hivi.
Kwa hiyo tuna Rayvanny na Lilian. Naomba tuwakaribishe.
Karibuni sana Lilian pamoja na Rayvanny, zogo lianze.
Karibuni sana.
Woo! Pere, tunaimba ile pere pere pere.
Kweli.
We, twende hapo, twende hapo.
Pere, pere.
Alafu napiga chui.
Chui.
Ni sisi hao.
Oyo, karibu sana,
Karibu sana.
Habari.
karibu sana mzee wa Pele.
Yes.
Karibu dada.
Asante sweetheart.
Lilian, na maombi nahitaji kufanyiwa leo, yani wakati mwafaka kabisa.
Thank you. Kweli? Una shida gani?
MC amefika.
Nieleze tu nitakusaidia. Mungu hajawahi kushindwa.
Ndio ule muda wa chakula jamani, wageni waalikwa. Karibuni sana wapendwa.
Yes.
Karibuni. Tumefurahi kuwa nanyi leo na ndio wageni wetu wa kwanza.
Asante sana.
Wageni wa kwanza kwenye msimu wa tatu wa Zogo Mchongo.
Yeah. Oh yeah?
Mmependeza.
Asante. Tumevaa sare.
Asante sana.
Imekuwaje? You look so beautiful.
Sasa wameanza, Rayvanny tumevaa sare.
Ah ah. Watu wako wa Mikocheni baki nao Mikocheni.
Sawa kabisa.
Okay, jamani karibuni sana kwenye Zogo Mchongo.
Asanteni sana.
Mnajisikiaje kuwa wageni wetu wa kwanza kwenye msimu wa tatu wa Zogo Mchongo?
Mimi nimejisikia very, yani sijui nikuelezeje. Nilivyoambiwa ninakuja, sijalala. Excitement.
Nakuona hujalala kweli, macho yako. Ndio hivyo tena.
Ah, mimi nimefurahi Lakini tu nikasema yeye kweli umri unaenda. Yaani mimi leo naitwa kama baba. Nikasema kweli umri unaondoka, lakini I'm so happy to be here kwa sababu unajua chochote ambacho kinahusiana na CRDB basi kina michongo. Na unajua tumekuja kwenye zogo lenye michongo, so I'm happy to be here.
Hallelujah.
Yeah.
Karibu sana.
Kweli.
Asante sana.
Na mtazamaji wetu, kama unaendelea kutuangalia, hii ni Zogo Mchongo, na ili tuende kuanza zogo letu tunahitaji kujua kama Adam alivyotuambia, zogo letu la leo lina mada gani? Na mada inasema hawa ndio wazazi walioua ndoto ya watoto. Na ili tuweze kuanza zogo letu tutakwenda kupata kichokoza mada kutoka kwa Kiberenge, Kidawa pamoja na Kidonge.
Mama, leo ni mtihani wa moko, tunatakiwa tutoe 35,000 kabla ya saa 3.
Kidonge mwanangu, lini? Mwalimu kasema lini hivyo?
Ilikuwa ni Ijumaa, nilisahau kuleta barua.
Baba Kidonge, umeyasikia haya?
Kidonge mwanangu, mambo gani ya kupenda taarifa za ghafla ghafla sasa?
Sio sasa hivi.
Kweli tumeendekeza haya.
2600. Mbuzi yangu. Nitakuwa mgeni wa nani asubuhi jamani?
Yaani taarifa zinakuja ghafla ghafla. Yaani hatupati hata muda wa kujiandaa. Sasa tunatoa wapi hiyo hela sasa hivi sisi?
Okay.
Okay, tumeona familia ya Kiberenge, Kidawa pamoja na Kidonge, mambo si mambo. Asubuhi tu kumekucha, shughuli imeanza. Mtoto anataka hela ya moko na 35 haipo. Nianze kwako Rayvanny. Wewe katika okay, siwezi kukuzungumzia sasa hivi. Sasa hivi mambo yamejipa, nini umejipata Rayvanny nini?
Hamna, tunapambana.
Zamani enzi hizo wakati unakuwa, ushakutana na hali kama hiyo?
Kama ulivyoona hapo, mzee kashtukizwa. Kashtukizwa, afu unaposhtukizwa kitu ambacho kujipanga.
Ni kweli.
Unafanyaje? Kwa hiyo kwa situation kama hiyo maana yake unabidi tu usubiri kwa sababu mtu anakuwa alikuwa yuko tayari. Ana vitu kibao, unakuta ni 10,000 moja lakini ina option 10 za kuitumia.
Yes.
Unaanza na ipi ipi ya muhimu sana ndio ianze. Kwa hiyo zingine zinabidi zisubiri. Sana ilikuwa hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwako dada Lilian?
Mimi ni mama wa watoto wanne.
Okay.
Na nimekuja kugundua pesa ni kila kitu. Tukiachana na kumtafuta Mungu na maombi, ni lazima uwe na hela. Yaani hata kama unaitafuta kwa jasho ni lazima uwe nayo. Na watoto wangu mimi nimewaanzishia system ya kuwalipa. Najua hichi ni kitu ambacho mtu anaweza akasikiliza akasema kwa nini unamlipa mtoto?
Okay.
Kwa mfano sasa hivi sisi tuko holiday, watoto wote wanne wako nyumbani.
Ndiyo.
Nina magari ya kusafisha. Kale katoto ka mwisho kwa miaka 7 kana niomba kabisa, mama, can I wash your car? Na kakisafisha ninakapa 1000.
Okay. Okay.
Mtoto wangu alimaliza form 4, niko naye hapa na atakuja kuongea. Yeye amekuwa PA wangu kwa sababu amemaliza form 4 na yuko nyumbani kwa miezi mingi sana. Yaani nimekuwa na mimi miezi 7. Kwa hiyo mimi nimempa ajira, ni PA wangu.
Okay.
Ninampa kazi na mwisho wa mwezi kuna malipo. Kwa hiyo kwa hii familia niliyoiona hapa tulipoona, kama wangemwanzishia mtoto wao mapema, hiki kihela mtoto angekuwa nacho.
Sawa sawa.
Hii ndio system ambayo sisi hatuna, tunategemea kila kwa sababu kuna mshahara, yes, kuna maisha ya mtoto.
Kwenye mshahara wake. Sasa ni nyumba kampuni jamani.
Anza kumueleza mtoto aelewe kuna thamani ya pesa na hakuna kitu cha bure
Sure.
Sawa
Kweli.
Sawa sawa.
sawa.
chini ya jua.
Okay.
Kweli.
Labda nikitazama vizuri hiki tulichokiangalia, dada Lilian, unaweza kutuambia athari kubwa inayompata mzazi kisaikolojia ni ipi na mtoto naye anaathirika vipi asubuhi kama hii?
Yeah. Yeah. Unajua, yani Queen mdogo wangu, umaskini ni kitu kibaya na ninaomba Mungu atusaidie tuwe nazo hata nyingi, kwa sababu hapa tayari siku imevurugika.
Amina.
Ndio.
Kabisa.
Unamwona yule mzee amekasirika, yani kabisa, na unamuona mama mpaka anatoa kidogo alichonacho, ukute ndio hela ya mboga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa yule mzee ataondoka, hata acha hela ya mboga.
Ndio.
Huyu mama anafanya nini? Kwa hiyo mtoto anaondoka kwenda shuleni akiwa anaumia. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna vihela vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa hiyo hapa mama kavurugwa, baba kavurugwa, mtoto kavurugwa kwa sababu ya shilingi 2000, kwa 2500, 2600. Can you believe it? Na wakati tungeweza tukaidunduliza, tukalipa, tukafanya nini? Inawezekana kuwa nayo
Lakini sasa pia mimi nataka niseme hapo.
Ndio.
Unajua umejielezea kwa mfumo ambao uko nao saizi, kwa situation ambayo uko nao saizi.
kabisa. Yeah.
Of course inaweza ka work out kwa upande wako.
Yeah.
Lakini unakutana na mzazi mwingine ambaye huo mshahara ambao ulitamani umpe mtoto wako, anatamani yeye ndo awe nao.
Ndio.
Unajua kuna wale wengine unaweza kumpa mtoto labda mtoto wako mdogo anakuoshea gari unamlipa kwa sababu wewe unajua unamtengeneza tayari kisaikolojia aanze kuizoea pesa, ukifanya hiki ndo unapata pesa.
Kwamba kuna thamani ya pesa. Yeah.
Sasa kuna mzazi mwingine yeye mwenyewe anatamani ndo angekuwa yule mtoto mdogo ambaye anakuoshea gari wewe.
Sawa sawa.
Mzazi mwingine anatafuta 3,000 tu, anatafuta 2,000 tu, anatafuta 1,000 tu, alafu ana familia kubwa nyumbani.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa sometimes situation za familia zinakuwa ziko tofauti.
Tofauti.
Kuna mtu mwingine kodi tu hawana, ila chakula tu kitendawili, huo mshahara unamlipaje huyo mtoto?
Okay.
Kwa hiyo mimi of course unachokifanya ni nzuri kutokana na situation ambayo uko nayo.
Sana.
Nipo, yes.
Sana.
Lakini kwa mimi ukiniambia situations kama za malezi au kumlea mtoto sana ni kwenye kuwa master. Nikisema kuwa master ni kuto kujua nini, yani kujua do's and don't,
Okay.
Yaani asubuhi nisimuombe baba hela or something like that.
kipi ufanye na kipi usifanye. Kwa mfano mimi mamangu alikuwa master.
Okay.
Okay.
Sasa mimi umaster wake bado nienda mbele nikafika nikaujua.
Ndio.
Alikuwa ni mtu ambaye hakukatishi tamaa. Anakuwa ashapiga mahesabu, huu mchana chakula hamna. Hamna hapa anaweza akala kwenye saa 10 saa 11 jioni. Ko anavyonichezesha zaidi danadana mpaka nije kushtukia msoso ulikuwa haupo, ni baadaye sana. Anza na chai, choma tumbo. Alafu nenda. Alikuwa ananiambia choma tumbo.
Choma tumbo.
Kwa nikianza na chai mwenyewe na sukari na enjoy zangu, kumbe ananivuta muda.
Maskini.
Baadaye unakuja kukuta sasa baadaye nilipokuja kuona nikajua kumbe alikuwa ananichezea. So sometimes most of the time mimi naamini ni kuwa master. Unaona kama wewe ukiongea kwa upande wako umekuwa master kwamba mtoto anakuwa.
Yes.
Akishakuwa hataki kujua vitu vinakuja easy.
Sawa sawa.
Anatakiwa ajue unatakiwa ufanye kitu ndo upate.
Ili upate.
Sawa sawa.
Lakini humwambii kwamba wewe bila nini upati. Unacheza na mindset yake. Kwa hiyo mimi
Muonyeshe.
Sawa sawa.
nasema tu kiujumla ni wazazi au ukiwa kama baba, ukiwa kama mama, kuwa master. Kwa sababu kuna muda wewe unaweza kuwa na hasira zako ukataka uzilete kwa mtoto. Mmoja inavurugwa, mmoja anachanganya. Sasa mchanganyiko yote. Yes, mamangu alikuwa master sana hata akiwa na hayuko sawa.
Haisaidii, haina maana. Yeah.
Kuna muda alikuwa hali hajakula. Naona kabisa yeye hajakula lakini she's smiling, yuko sawa. Yaani ananiweka na mimi nikae okay. Na hiyo imenisaidia sana kwa upande wangu.
Sawa sawa. Speaking of kuwa master, mimi experience yangu ya kwanza ya somo la pesa ilikuwa ni baada ya kupoteza pesa, na kilichonikuta Mungu ndo anayejua. Nilikung'utwa alma nusu la kuzimia. Kwa hiyo sasa tukirudi sasa hivi katika maisha tunayoishi sasa hivi, je, hilo ndio ilikuwa somo langu mimi, lakini kwa sasa hivi je, wazazi wengi wanauelewa kuhusu swala la umuhimu wa kumfundisha mtoto elimu kuhusiana na elimu ya fedha na inafanyika kwenye familia zetu za Kiafrika au bado?
Kwa zamani ilikuwa ni tabu, yani ilikuwa ni ngumu. Yani hela tulikuwa tunaogopa. Unaona, wazazi wetu sisi walikuwa wanatuficha.
Okay.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa maisha ya leo ya kulea mtoto, ni lazima mtoto ajue thamani ya pesa.
Sawa
Ni
Sawa sawa.
sawa.
lazima mtoto ajifunze pesa ni kitu gani. Na kinachoumiza sasa hivi, pesa imekuwa unfortunately wengi walionazo, sijui inakuwaje, ndio wanawaumizaga hawa watoto wetu.
Okay.
Yani wengi wenye nazo wanataka shortcut ya kupata vitu wanavyovitaka kwa kuwapatia pesa. Kwa hiyo kama mzazi usipokaa chini na kumueleza mtoto wako thamani ya pesa ni nini, huyu mtoto atakutana na watu wengine watakaomfundisha, kwa sababu kwa hiyo elimu ya fedha inaanzia nyumbani.
Okay. Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukikataa hii elimu, wewe mzazi usipomfundisha, kuna watu wako tayari kuwafundisha practically kabisa, yani anakufundisha na pesa anakupatia.
Umezungumzia swala la watu wengine watamfundisha huko nje. Ni kwenye swala la mahitaji.
Ndio.
Yaani inapokuja kwenye mahitaji, of course sio mzazi utakuwa na kila kitu muda wote, lakini try your level best kuweza kumpa, usiwe unamdanganya mtoto akajua baba ni muongo au mama ni muongo. Try your level best umpe kile kitu ambacho anakuwa anakitaka na aone hawezi kupata sehemu nyingine yoyote
Isipokuwa
Zaidi ya kwako.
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 Okay.
Yaani mamangu atafanya. Unajua kuna yule mtoto anakuwa proud na mama au proud na baba kwamba mamangu atafanya. Hiyo inasaidia sana kwa kumwepusha na vitu vingi.
Sawa sawa.
Yes.
Jaden amepata simu yake.
Of course alipata, yani ana vitu vingi sana. Simu yake aliongea akaipata pale pale, aliipata.
We mkorofi wewe.
Si uliona hadi video nilimpa.
Lakini nimefurahi kwamba umemfundisha kwamba kuna time ambayo utapata kitu ili uweze kukithamini.
Kabisa, kabisa.
That's nice. Asanteni jamani. Tunakwenda kwenye break fupi. Tukirudi hapa tutakuwa tuna mtaalamu kutoka CRDB ambaye yeye atakwenda kutuletea mchongo. Okay, usitoke.
Sawa sawa.